Meet again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana, kuna sherehe moja hivi nimekutana na mwanangu wa faida hapa, Wache Pro. Mambo vipi?
Safi bro.
Unakuaje bro?
Safi.
Kazi zako tunaziona afu watu wanasema Wache anaua. Hivi nini ndio kinakusababisha uue kazi nyingi sana?
Mwanangu ni bidii tu.
Bidii yako. Hivi unalipi labda kwa washauri wale wengine ambao wanafanya afu watu wasikii?
Ya, nitawaambia wajitume.
Ndio.
Wajitume sana.
Kuna kitu unasema kujituma, kuna kujituma kwa aina gani ili na watu wengine wao wanaiga kutoka kwako Wache Pro?
Ya, fanya vitu vya kisasa ili watu wao wanakufuatilia sana, ndio kujituma muhimu.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Vitu gani kama vile vya kisasa ambavyo tunaweza tukavikuta kwa Wache Pro, kwa madirekta wengine hatuvikuti?
Ya, najua kila mtu ana mfumo wake wa kazi kufuatana na kazi jinsi anavyopangilia kazi yake. Ila kitu ya kisasa kwa sasa kutoka kwangu ambacho madirector wengine ukiwatafuta hicho kitu hautakuwa umekipata ni ile kusema kuwa na bidii sana, yani kuwa na bidii ya kufanikiwa ufike kwenye hatua fulani ama nyingine. Mwanzo nilikuwa mtu wa kawaida sana, lakini sasa hivi ukipita kwenye masherehe kwenye nini utakuwa umenikuta. Na sasa hivi kuna mambo ambayo yapo chini chini yanakuja zaidi, watu watakuwa wamekubali kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ya, na labda ni kipi ambacho labda wewe ishakutokea kama changamoto hutokaa uisahau kwenye maisha yako, kwenye kazi yako ya udirect?
Ya, changamoto ni nyingi sana. Ya memory card kujiformat na mna image za watu. Ninapokwenda kushuti nakuja na memory card, lakini unajikuta memory card kwa kuchunga inakuwa imepotea. Watu wengi wanakuwa wananilaumu, hata picha utajikuta watu wanalaumu, mbona picha zangu bado nini? Maana mimi nina utaratibu sasa hivi nafanya utaratibu wa naweza nikakushika picha tukutane WhatsApp. Mimi huo muda ambao utakuwa umehitaji picha zako utajikuta mimi ndo huo muda bado na focus kwa kukutengenezea picha ama kwa kutengenezea hicho kitu chako. Unajikuta unakuwa unanisumbua kwenye simu muda mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, kwa vipi vipi. Unajikuta nikimaliza kutengeneza hizo picha na memory card kulikuwa zingine picha, afu naenda tena nafanya kazi, memory card inakuwa imejaa sana, naomba mpaka format, nakuja kujiformat bila wewe kujua, watu wanakuwa wanalaumu sana.
Ndio.
Lakini hizo ndo changamoto zaidi sana ambazo zinakuwa zinafikia sana muda mara kwa mara hizo, ila sasa hivi nimeshazikabili, zimeshaisha.
Ndio.
Yeah.
Watu wanasema ni kazi gani ambayo Wache ishafanya ya kumtambulisha ile ambayo unasema hii nimeua, wewe mwenyewe unajisikiaga kwamba hii nimeua?
Yeah, kazi ni nyingi.
Ndio.
Yeah. Unaposema kazi ni nyingi, kwa hiyo ukifika kwenye kazi tatu ama nne tayari umeshasema kazi ni nyingi, wingi unaanza kwa mbili. Yaani nilipiga kazi na Talent Music, ilikuwa ni kazi nzuri, watu walikubali, hata comment ni, mimi sikwambii najikubali mimi mwenyewe. Nakuwa naona wengine wanisifie, siwezi nikajisifia mpaka wengine wanisifie, lakini kivyangu mimi najikubali. Lakini nasubiri nani anisifie, naangalia nani ananisifia na nani anisifie. Na kuona watu wananisifia sana kwenye comment za ile ngoma. Yeah. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Nilifanya nyimbo ya Ali, ilikuwa tena ngoma ambayo watu walinipigia saluti sana. Maumivu.
Labda hiyo ngoma ya Ali ilikuwa inaitwaje labda?
Maumivu.
Maumivu.
Yeah.
Yeah. Hata hiyo ya Talent Music labda mtu anaweza akataka kuangalia aone kweli ubora wa Wache Pro.
Yeah, iliitwa Shishi Konde.
Shishi Konde. Yeah, vizuri sana. Na labda kipi unachojivunia sana, labda kitu ambacho unakuwa una share. Yaani tuseme tuulize kwamba ni director yupi ambaye mna share naye kazi hapa kwetu, labda ukikosa kitu unamkimbilia.
Yeah, si share na director wote tofauti, nafanya kwa kujiamini na ujuzi ambao ulinipa Mungu.
Ndio.
Ila kuna madirector nao tuma collab za kuongea, mimi sinaga beef na director wote hapa kambi. Yeah, kila director mimi nawasiliana naye, awe Spy, Tolo, Sebasti, nani, Elimika, nani, yani wote huwa naongea nao, lakini Elimika ndo mwanangu sana.
Ndio.
Ya, naweza nikakosa hata mimi memory card nakuwa nampigia na nisave.
Ndio. Vipi labda kwa mwanako huyo Elimika, vipi wewe tu watu wanauliza mwalimu wako ni nani? Labda mwalimu wako sasa wa kazi aliyekuanzisha kukufundisha, japo kwa ulikuwa unajua, lakini alikufundisha kidogo baadhi.
Aliyenifunza?
Ndio.
Tatizo sina mwalimu, ila YouTube ndo mwalimu.
Ndio.
Naweza nikasema teacher yangu ni YouTube. Richista nilimfuata sana kwa mambo ya photo, na nikafata T-Max kwenye mambo ya tutorial, jinsi gani naweza nikaseti kamera, naweza nikashutije, naweza nikafanyaje. Ila mapungufu mengi ambayo niliyapata, nilikuwa napigia mtu, mwanangu, mbona kwa kuexport nakuja flu? Watu wakawa wananiambia, mwanangu fuatilia tutorial fulani. Yaani mwalimu wangu ni hivyo, nifuatilia mpaka Pops Burundi, nikawa nimeonana naye live, lakini hajanisaidia chochote zaidi.
Ndio.
Lakini YouTube ndo mwalimu wangu wa kwanza.
Ndio. Sema nini watu wanasema hapa director Wache anafanya kazi nzuri na amesema hana mwalimu kwa hapa kwetu. Hivi tuachane na mwalimu tu, kuna nani director yupi mkubwa ambaye ashawahi kukuelekeza kitu ukakubali sana?
Ya director mkubwa ambaye ashawahi kunielekeza kitu, nitaweka story kwa Tolo. Kuna muda niendaka kushuti kwaya, zilikuwa kama albamu, ila nikaambia kufuatana na ubize wao, walikuwa na msiba, ilikuwa wa Marikia, walikuwa na msiba. Nikaenda kushuti nyimbo hizi mbili, zingine tuka tumeandikiana kwamba tutazimalizia msiba ukiisha wa kiongozi wao. Nienda kushuti hizo nyimbo mbili, nipata changamoto ya kamera. Sikuangalia kamera vizuri, ilikuwa kipi mask, ilikuwa screen ndogo.
Ndio.
Hiyo ni changamoto ambayo ilikuja kubwa. Leo kuja screen ndogo nilipata changamoto sana, yani mpaka nilihangaika sana.
Ndio.
Ila niliingia YouTube tutorial ilinielekeza, lakini haikunielekeza kama jinsi ninavyotaka.
Ndio.
Nilichukua kipande kimoja nikawa nimeshuka kwa Tolo kuona kwa sababu ni mbali, mara wote nakuwa nawasiliana nao. Mimi kwenda kwa Tolo akawa amenielekeza, lakini naye nikaona kwa muda mwingine amefeli, ni vile vile tutorial jinsi ilivyonielekeza. Ilibidi nifanye utaratibu wa kwenda kwa Kabaisa, ni Mrundi. Ya Kabaisa akawa amenielekeza sasa vizuri kama jinsi ninavyotaka tu. Ya ndo hiyo ndo changamoto ambayo nipataga hiyo.
Ndio, vizuri sana. Labda unaonaje mziki wa hapa kwetu? Nyie madirector mnauendesha inavyotakiwa au ndo vile tu wengine wanafanya tu?
Mziki uko fresh, mziki wa hapo upo fresh na madirector wanaifanyia kazi kufatana na uwezo, unaona? So kwenye mziki uwezo ukasema hapa nimeendesha kadiri gisi ninavyotakiwa. Ni kufatana kwa na vifaa vinakuwa ni vidogo, na ndio maana changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Unajikuta mtu anaenda kushuti muziki, anashuti ni kamera tu, box tu la kamera na kalenzi ka milimita 50, sijui 50 na ngapi tu. Hiyo inaleta changamoto sana hiyo. Ya vifaa vinakuwa vinakosa sana.
Ndio. Na niseme neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Eladi TV.
Ya neno moja kwa mashabiki na mashabiki wa Eladi TV. Mashabiki zangu nasema kwamba mzidi kunifuatilia na nitashukuru kitu kimoja, namshukuru brother Rajabu Ramsey Meo. Hiyo akaunti yake ya YouTube inaandikwa hivyo hivyo, Rajabu Ramsey Meo. Pomba National Shachu Isenga ndio mtu aliyeniwezesha mpaka sasa ninakuwa hapa kama director. Kwa hiyo mzidi kumfuatilia yule Rajabu Ramsey Meo, ndio utaona vitu vyangu kule. Mara tuna vitu ambavyo tumejenga naye vingi. Tunaposti video zangu ambazo nazishuti kule. Japokuwa na YouTube ya kwangu sasa hivi inaitwa Watch B, ila sijaifungua rasmi. Ya, msikose kusubscribe Eladi TV, msikose kusubscribe na comment Rajabu Ramsey Meo, Pomba National Shachu Isenga, my brother.
Yes, sema nini watu wanasema tusha subscribe lakini hatuonagi video zao zikiwa zinapanda. Mnasahau kitu hapo. Hamja turn on all notification. Kwa hiyo cha kufanya turn on all notification, utakuwa unaona video zetu pale ambapo zitakuwa zinapanda. Mimi ni Bro Snitch from Eladi TV. Asanteni sana.